Tuko kwenye ziara maalum ya kamati kwa ajili ya kutembelea miradi ya BOOST, na hapa tumetembelea mradi hapa Kigogo, ujenzi wa shule ya msingi ambayo kwa kweli kwa namna ambavyo mradi huu umetekelezwa unakwenda kutatua changamoto kubwa sana ya uhaba wa vyumba na mrundikano wa watoto madarasani. Mtakumbuka kwamba hii ni moja ya maelekezo na ni nia dhahiri ya Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuboresha mazingira ya elimu nchini. Sio tu hapa Kigogo ambako tumetembelea, lakini tumeona maeneo mengi. Jana tulikuwa Zanzibar, juzi tulikuwa Arusha. Tumeona mazingira makubwa ambayo yamebadilika kutokana na dhamira ya dhati na maono ya Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuleta mabadiliko katika uboreshaji wa elimu nchini. Kubwa ambalo sisi tunataka kulishukuru ni kwamba kwa maeneo kama Kigogo, maeneo kama Mbagala ambayo yana msongamano mkubwa sana wa watoto madarasani, serikali iendelee kutenga fedha, iendelee kuweka fedha kwa ajili ya kujenga madarasa, kwa ajili ya upungufu, kudhibiti huo upungufu wa vyumba na kuondoa mrundikano wa wanafunzi. Mimi ni mwalimu by profession. Ukifundisha watoto 100 kwenye chumba kimoja ni mzigo mkubwa sana. Wastani mwalimu anatakiwa angalau kwenye chumba cha darasa pawe na wanafunzi 30 mpaka 35. Sasa wakiwa wanafunzi 100, wanafunzi 1000 kwenye shule moja, kidogo inakuwa ni mtihani kwa kweli, na nitumie fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru sana walimu wote katika shule hii ambayo tumetembelea, wanafanya kazi kubwa. Mazingira ya shule ni mazuri kwa watoto kujifunzia, pamoja na kwamba ni katikati ya mji, lakini bado wamejitahidi sana kuweka mazingira kuwa ya kuvutia kwa ajili ya watoto wetu kujifunzia. Lakini jambo lingine kubwa ambalo ninalipongeza ni kwamba wao wenzetu wa manispaa ya Kinondoni, baada ya serikali kuleta fedha milioni 400, walijiongeza kama halmashauri wakaongeza fedha kwa ajili ya kujenga kwa mfumo wa ghorofa, mfumo wa kisasa kabisa kwenye shule zetu za msingi. Hatujazoea kuona majengo ya namna hii. Haya ni maamuzi ya busara kutokana na ardhi, ufinyu wa ardhi hapa Dar es Salaam, lakini ni maamuzi ambayo sasa anaenda kutoa somo katika manispaa nyingine kujifunza namna ambavyo wanaweza wakatumia vizuri ardhi, lakini wakakidhi uhitaji wa miundombinu katika shule hizo. Lakini nitoe rai pia kwa wenzetu wa halmashauri. Nimeambiwa shule hii ni ya mchepuo wa Kiingereza, ni ya mkondo wa Kiingereza. Basi watoe, waweke gharama ambazo wananchi wetu wataafodi kuleta watoto wao, kuandikisha watoto wasome katika eneo hili. Tunajua miradi mingi ya halmashauri inalenga katika kukusanya mapato ya serikali, na ni mapato yetu sisi wananchi, na bado yataenda kusaidia sisi wananchi, lakini kwa sababu sisi ndio tunaenda kuhudumiwa na hii shule, basi angalau gharama ziwe za kuvumilika zinazowezekana ili kupunguza changamoto ya watoto ya wazazi kuleta watoto katika shule hii. Mwisho ni mshukuru sana mkurugenzi wa halmashauri akiongozwa na mstahiki meya kaka yangu Songoro. Kaka yangu Songoro tuna historia kubwa huko nyuma, kabla mimi sijaingia kwenye masuala ya siasa, ni katika watu ambao walikuwa wamenivutia kufanya siasa. Niwashukuru kwa utendaji wao mzuri sana wamefanya katika manispaa hii ya Kinondoni. Mambo ambayo tumeyakuta ni mambo ya kupigiwa mfano, sisi tumejifunza mambo mengi, tutakwenda kuyatumia katika halmashauri nyingine ambazo tunazitembelea kwa lengo la kuisaidia serikali kufanya vizuri zaidi katika sekta hii ya elimu. Dr. Samia Suluhu Hassan anatafuta fedha kwa nguvu kubwa na anazigawanya katika maeneo yote ya nchi yetu, angalau kila eneo liweze kuguswa na miradi ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini tumegundua katika baadhi ya maeneo ziko changamoto ndogo ndogo ambazo inabidi turudi nyuma tutathmini namna ya kupeleka hizo fedha kwa lengo la kuwasaidia zaidi wananchi. Kwa mfano hili ambalo umelizungumza, Dar es Salaam wana ufinyu mkubwa wa ardhi katika maeneo ya taasisi za elimu. Sasa badala ya kuendelea kujenga majengo mengi ya chini ya kusambaa, wameanza kufikiria kujenga madarasa ya ghorofa, jambo ambalo ni zuri sana. Lakini sasa kujenga ghorofa thamani yake haiwezi kufanana na ile 400 inayoletwa na serikali. Kwa hiyo inawalazimu wao kuongeza fedha kwa ajili ya kujenga shule ya ghorofa. Sasa ili kuondoa hiyo changamoto kabla fedha hazijatengenezwa, ni vizuri watumiaji wenyewe, wanufaika wa mradi, halmashauri husika, wawe na maandiko, waseme wao wangependa kujenga jengo la namna gani na watoe na sababu zao za kuamua kujenga jengo la namna hiyo. Hiyo itasaidia serikali wakati wanapeleka hizo fedha wasipeleke katika hali ya usawa, uniform, flat rate, hapana. Wapeleke hizo fedha kulingana na uhitaji, kwa sababu kule vijijini maeneo mengine hizo fedha haitoshi. Sio kwa sababu wanataka kujenga gorofa, hapana, kwa sababu umbali kutoka kwenye maduka Kuchukua cement umbali kutoka kwenye maeneo wanaochukua huduma zingine za ujenzi ni mbali, wanatumia transportation, wanachimba visima kwanza kabla ya kuanza ujenzi ili wapate maji. Hiyo hali inawasababishia ile fedha ambayo inatengenezwa inayopelekwa inakuwa haitoshi. Lakini kama watapelekewa fedha kulingana na uhitaji wa eneo husika, kulingana na maoni ya wakazi wa eneo husika, itapunguza hizo changamoto na mwisho wa siku hata miradi itakamilika kwa muda ambao unatakiwa kutekelezwa. Kwa mujibu wa sera ya elimu, kwa sasa elimu ya kuanzia awali mpaka form 6 inaendeshwa bila ada. Ni elimu ambayo inatolewa bila ada. Lakini ziko shule za serikali za msingi na sekondari ambazo zinaendeshwa ni shule maalum. Kwa hiyo kuna namna fulani ambavyo mwananchi anapashwa kuchangia. Sasa yapo maeneo machache ambayo wananchi wanachangishwa zaidi ya kile ambacho wanamudu kulipa. Kwa hivyo tumeielekeza serikali, tumeishauri serikali, tumetoa rai kwa serikali katika maeneo husika, halmashauri zetu wanapokuwa na shule za namna hii, kwanza washirikishe wananchi kwenye mikutano yao, kwenye vikao, kwenye kamati zao, washirikishe wananchi, watoe maoni, wanaweza kugharamia kwa kiasi gani, wanaweza kulipa kiasi gani, na wao waangalie, watathmini, waone namna gani ya kuweka gharama ambazo angalau zinakidhi uendeshaji lakini haziwaumizi wananchi.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.